Haleluya, haleluya. Unajua nikwambie jambo moja, tunaye Mungu. Nikwambie jambo jingine, unaye Mungu. Sikia, wewe sio mtu wa kawaida, una Mungu. Yuko Roho wa Mungu juu ya maisha yako. Na kwa sababu yupo Roho wa Mungu, hata kuacha kama ulivyo. Haleluya. Leo kwa siku ya tatu tutakuwa na Apostle Samuel Lumbu. Haleluya. Hivi nisikie makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Apostle atakuwa akipita mbele. Jaribu kusimama kushangilia kwa makofi mazuri. Ongeza makofi. Woo!
Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kupoteza muda wetu tutaingia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tusimame wote.
Karibu kwa msomaji. Tutakuwa sote wima kwa kuliheshimu neno la Mungu.
Tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu, tunakushukuru katika jioni ya leo. Tunasema asante Roho Mtakatifu, mwalimu mwema. Asante kwa kongamano hili la Roho Mtakatifu. Tunakushukuru tukisema wewe ni mzuri, wewe ni Mungu mwenye upendo. Acha utukufu na heshima vikurudilie wewe. Roho Mtakatifu, acha uongoze na useme pamoja nasi, utufundishe katika hii jioni ya leo na ututembelee kwa kiwango cha kipekee. Acha neema yako Roho Mtakatifu ikafurike ndani ya mkutano huu. Acha ukaguse maisha yetu kwa kiwango cha kipekee, kama ulivyoanza nasi siku ya kwanza, ukatembea nasi jana, na leo ni siku ya tatu. Acha uvumi wako na upepo wako ukavume mahali hapa, ili tuweze kukuona kwa kiwango kingine. Ni kwa jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna somo linasema nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Je, wewe ni kanisa la Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema nini? Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Sasa kabla hatujaingia katika yale mambo manne ambao Mungu alitaka niseme na wewe, kama vile nimeanza mwanzo, mtumishi wa Mungu alipoanza akasema katika hili kongamano hatuhubiri sana kwa ujuzi tunaokuwa nao, bali tunahubiri kwa kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tuseme na watu wa Mungu. Sasa katika jana, wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akihubiri, nilikuwa nimepata mambo manne ya kushare na wewe katika siku ya leo. Na jambo la kwanza, ningelipenda kwanza ujue historia fupi ya sherehe ya Pentecost ambayo tutakuwa nayo next week. Jina Bwana libarikiwe. Najua watumishi wa Mungu watasema tena zaidi, lakini ukiangalia sherehe ya Pentecost ni miongoni mwa sherehe 7 ambazo Mungu alizitoa kwa taifa la Israeli. Maana taifa la Israeli walikuwa na sherehe 7 ambao ni sherehe kubwa walikuwa wakisherekea. Na katika hizi sherehe 7 ukienda vizuri, Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mambo itakayokuja. Ndio maana Yesu amesema katika Luka 24:48, anasema baada ya kufufuka kwake akasema hivi, yaliyoandikwa katika sheria na manabii na katika Zaburi yote yametimilika ndani yangu. Ina maana yalipokuwa yakiandikwa yalikuwa na maanisha kuna kitu kinachokuja. Ina maana Kuna kivuli na kuna reality. Jina Bwana libarikiwe. Hivi nikisimama hapa utaona kuna kivuli changu. Kivuli changu sio mimi. Haleluya. Lakini mimi ni tofauti na kivuli changu. Ndio maana Agano la Kale ilikuwa inatupeleka kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutimilika katika Agano Jipya. Sasa Israeli walikuwa na sherehe saba katika maisha yao. Na zile sherehe saba ni safari ya Kristo na kanisa mpaka mwisho. Haleluya. Na zile sherehe saba ni safari ya Yesu Kristo na kanisa. Biblia haiandikwi tu kwa sababu kama kitabu cha historia. Biblia ni kitabu cha kipekee chenye mafunuo makubwa, ni kitabu ambacho kinabeba all our life, maisha yetu yote inabebwa na Biblia. Na ndio maana ukiangalia sherehe ya kwanza ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli, na hii sherehe inaitwa Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tulijifunza hapa, tulikuwa na semina ya Pasaka, nadhani ulipata vitu vingi ambao wahubiri watatu walikuhubiri katika hiyo Pasaka. Pastor Ima alikuhubiri, mtumishi wa Mungu Pastor Shukuru alikuhubiri, na mimi pia nilikuwepo pale. Ina maana tulikuwa watatu, na tena kwenye Pentecoste tumekuwa watatu. Ina maana una taswira, una ufahamu juu ya Pasaka. Na ndio maana ukienda katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 12 utaona 12 mstari wa pili, Mungu akasema na taifa la Israeli akawaambia hivi, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Ina maana itakuwa ni mwanzo wa safari ya mimi na nyinyi. Ina maana safari Pasaka kwetu ni habari ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Pasaka kwetu ni kufa kwa Yesu Kristo. Ina maana tunapoona msalaba tunaona mwanzo wa safari yetu sisi na Kristo. Ina maana safari ya kanisa imeanzia msalabani. Kila kitu kimeanzia msalabani. Kimeanzia, Biblia inasema Pasaka wetu Yesu Kristo ameshafariki, ameshakufa. Na ndio maana tuweke chachu ya zamani, tuweke mbali. Ina maana Pasaka ni mwanzo wa safari. Kila mtu safari yetu na Mungu imeanzia msalabani. Msalabani ndipo kanisa ilipozaliwa. Maana alichomwa mkuki ubavuni, damu na maji ikamwagika. Na damu na maji ni ishara ya uzao. Ina maana kanisa limezaliwa pale Golgotha na Kristo kama Pasaka yetu. Sasa katika Israeli sherehe ya kwanza walikuwa wakisherehekea ilikuwa ni Pasaka. Na kwetu sisi sherehe ya kwanza tunaanza ni msalaba Golgotha. Maana pale Golgotha ndipo tulikombolewa. Pale Golgotha ndipo tumeanza safari na Yesu Kristo. Na ndio maana nilisema katika hiyo wakati nafundisha Pasaka ni kwamba mtu yeyote katika kanisa akiokoka na miaka 40, ina maana machoni pa Mungu, Mungu anamhesabu tarehe moja siku ya kwanza mwaka wa kwanza. Ina maana miaka yote tuliyopitisha katika dhambi machoni pa Mungu ni sifuri. Hakuna kitu ambacho Mungu alikihesabu. Hata ulifanya mambo ya aina gani katika dhambi, Mungu ahesabu. Mungu anaanza safari na wewe siku ambayo umeanza umeokoka. Na ndio maana alisema kwa Israeli itakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Sasa katika Israeli walipokuwa wakimaliza sherehe ya Pasaka, walikuwa wanafuata sherehe ya pili, ilikuwa inaambatana tu na sherehe ya Pasaka, inaitwa sherehe ya mikate isiyotiwa chachu. Ina maana yake nini? Unapookolewa kwenye msalaba unapata toba, na unapopata toba unaanza, chachu ni dhambi. Ina maana unapoanza safari na Kristo, ina maana unatakiwa uitenge dhambi, maana kuna toba tumeipata mara moja kwa sherehe, kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani. Lakini baada ya kupata toba kuna maisha ya utakaso. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana wewe ni donge jipya, maana Pasaka yetu Kristo ameshafariki, tuweke chachu pembeni. Ina maana chachu ni maisha ya dhambi, tunatakiwa tuishi maisha ya utakaso. Na baada ya sherehe ya mikate isiyotiwa chachu, palikuwa na sherehe ya tatu, ilikuwa inaitwa sherehe ya malimbuko. Katika kitabu cha Walawi sura yake 23 mstari wa 10 hadi 12. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana hatua ya tatu, malimbuko ni nini? Malimbuko kwetu inaonesha ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na Wakolosai anasemaje? Anasema kwamba Yesu alikufa na kufufuka ili kuwa malimbuko ya wanadamu wote waliokufa, kwamba pamoja kwamba tutakufa siku moja, kama Yesu hajarudi bado leo unaweza ukafa. Na kama umekufa kabla Yesu hajarudi, ina maana kama ulikufa ndani ya Kristo, siku Yesu atakaporudi Kwa sababu yeye ni malimbuko, alikufa na kufufuka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tunakufa na kufufuka wakati tunabatizwa. Ina maana mtu akishampokea Kristo anaishi maisha matakatifu, ni sharti abatizwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema ukimya, yeyote atakaye amini na kubatizwa huyu ataokolewa. Ina maana ni sharti Mkristo ambaye ameokoka, amempokea Kristo, anapoishi maisha matakatifu ni sharti pia apite katika ubatizo. Ndio maana baba Shukuru, baba yetu hapa alisema kwamba kuna ubatizo. Ina maana ni sharti Mkristo mwenye kwenda mbinguni ni sharti atii sheria zote, ni sharti abatizwe katika maji mengi. Kubatizwa katika maji mengi ni kutii amri za Mungu, ni hali ya kunyenyekea na kujishusha machoni pa Bwana, hali ya kufa katika Kristo na kufufuka katika Kristo. Baada ya sherehe ya malimbuko inakuja sasa sherehe ya Pentekoste. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana mtu, na ndio maana ukiangalia hata Yesu alipobatizwa katika maji mengi, Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Biblia inasema wakati Yohana Mbatizaji alipomuingiza Yesu katika maji mengi, alipofufuka Roho wa Bwana alishuka juu yake. Ina maana hatua ya tatu katika safari ya Kristo ni sherehe ya Pentekoste. Tunapomaliza sherehe ya Pentekoste, Walawi sura yake 23 mstari wake 24 inatuambia sherehe inayofuata ni sherehe za baragumu. Ina maana yake nini? Ina maana Pentekoste imekuja kutangaza mwisho wa nyakati. Jina la Bwana libarikiwe. Pentekoste inakuja kutangaza mwisho wa nyakati. Maana Biblia inasema katika siku za mwisho vijana wenu wataona maono, wazee wataota ndoto, waume kwa wanawake watajazwa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Ina maana Pentekoste inakuja kuzindua nyakati za mwisho. Tuko nyakati za mwisho. Maana baada ya sherehe ya Pentekoste kuna sherehe ya baragumu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Israeli baada ya Pentekoste Mungu aliwaambia watakuwa na sherehe ya baragumu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto sura yake ya 15 mstari wa 52 ukienda kwamba kwa baragumu ya malaika mkuu atakapopiga baragumu, kufumba na kufumbua, tutanyakuliwa na kwenda mbinguni. Ina maana kipindi tunachoishi ni kipindi cha mwisho. Pentekoste inakuja kutuzindua ya kwamba tumefika mwisho. Baada ya hapa, kipindi kinachofuata ni kunyakuliwa kwa kanisa. Ina maana kinachosubiriwa ni baragumu itakapolia, na hiyo baragumu itakapolia ndipo kanisa itanyakuliwa. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, walikuwa na sherehe ya sita inaitwa sherehe ya upatanisho. Sherehe ya upatanisho. Upatanisho sio kwetu sisi kanisa. Upatanisho, maana wakati kanisa linanyakuliwa, Israeli watabaki, maana wao walimkataa Kristo. Tutakapoondoka ndipo wao watapatanishwa na Yesu Kristo. Watapatanishwa na Yesu Kristo ili tuingie pamoja nao katika sherehe ya mwisho ambayo inaitwa sherehe ya vibanda. Sherehe ya vibanda ina maana ni sherehe ya kupumzika. Ina maana hapo ndipo tutaingia katika raha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana hii ndo taswira ya maisha mwanadamu. Hii ndo taswira ya safari yetu na Kristo. Zile sherehe saba zina maana ya kutosha. Ina maana hivi ndio kwenye sherehe ya Pentekoste tunabaki na sherehe mbili kwa sisi kanisa. Sherehe tunaobaki nao ni kusikia baragumu na kuingia katika pumziko la miaka 1000 pamoja na Kristo. Lakini kwa Israeli watabaki na sherehe tatu. Wao nao ni mbili, maana baragumu hawezi kusikia kwa sababu wao walimkataa Kristo. Baragumu itakapolia wao watabaki, na watakapobaki watasubiri tena wapatanishwe na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na watakapopatanishwa na Kristo ndipo sasa sisi tutashuka mbinguni, tutawakuta hapa duniani, tunaingia nao katika raha ya milele. Sasa sisi hatuko katika mambo yote, tuko katika sherehe inaitwa sherehe ya Pentekoste. Ndio tuko tunaingia hapa katika sherehe ya Pentekoste. Pentekoste ni neno imetoka katika neno la Kiyunani. Jina la Bwana libarikiwe. Katika neno la Kiyunani Pentekoste, neno Pentekoste, kwenye Pentekoste mnatoka Pentagon, mnatoka penta, ina maana yake 5 au 50. Jina la Bwana libarikiwe. 5 au 50. Na hii sherehe ya Pentekoste ni sherehe ilikuwa inafanyika majuma 7 baada ya Pasaka. Ina maana baada tu ya Pasaka walikuwa wanaambia Israeli wahesabu majuma 7 Ina maana tukihesabu majuma 7 mara 7 ni 40 na ngapi? Ni 49. Tukijumlisha na moja ya Pasaka inakuwa ngapi? Inakuwa 50. Ina maana Pentekoste maana yake 50. Ni sherehe inafanyika baada ya majuma 7. Ndio maana katika Agano la Kale walikuwa wanaitwa sherehe ya majuma kwa sababu ya mawiki, sherehe ya wiki. Ina maana wiki 7 mara 7 mara 7 inafanya 49, kujumlisha na ile moja inakuwa ni 50. Ndio maana ilikuwa inaitwa sherehe ya wiki, ya mawiki. Na baadaye ukienda ilikuwa inaitwa pia sherehe ya mavuno. Haleluya. Ukienda katika Kutoka sura yake 23 mstari wa 16 ilikuwa inaitwa sherehe ya mavuno. That is why ukiangalia siku ya Pentekoste, Yesu anasema nini? Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akitembea na mitume wake, akaona umati mkubwa sana, watu wamechoka. Akasema shamba ni kubwa sana, lakini wavunaji ni wadogo. Na alikuwa Biblia na tafsiri inasema shamba ni ulimwengu, na wanaovunwa sio mahindi au matikiti, watakaovunwa ni wanadamu. Na ndio maana siku ya Pentekoste ndio siku ya mavuno. That is why ukiangalia hiyo siku watu 3,000 walivunwa kwa injili ya Petro aliposimama na kuzungumza habari ya Yesu Kristo. Maana chombo cha kuvunia ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia wasubiri hapa Yerusalemu. Bila, sikiliza, injili bila Roho Mtakatifu hakuna ujasiri. Ndio maana Yesu alisema wasitoke Yerusalemu, wamsubiri hapo mpaka ahadi itakayotimilika. Sikiliza, kumwendea tu mtu kwamba Yesu anakupenda, okoka na kuamini is not easy, sio rahisi bila ujasiri wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Unajua kinachotupa ujasiri kusimama na kuambia watu habari ya Yesu Kristo ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana bila Roho Mtakatifu hakuna ujasiri ndani yetu. Na ndio maana kanisa, ukimwona Mkristo ambaye ana uwezo wa kushuhudia, it means bado nguvu za Roho Mtakatifu bado haijawa ndani yake. Maana Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako huwa anaondoa aibu ndani ya maisha yako. Haleluya. Acha nikushuhudie kitu kimoja. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, hata kama unatembea na ndala, huwezi kuona aibu ya kusema habari ya Yesu Kristo. Tumehubiri Yesu Kristo, tunavaa vibaya. Na nakumbuka siku moja tulienda kumhubiri mzee mmoja, akatuambia baada ya kumaliza kuongea akaingia ndani. Alipoingia ndani akaja na kitita cha pesa, akasema, vijana, naona ni njaa imewafanya mkaongea sana. Basi chukueni mkanunue nguo. Kama mnaye Mungu sawa, nunulie nguo. Tukamwambia mzee, tunashukuru sana, Mungu akubariki, hatukufuata pesa zako, tungekuja kwa ajili ya pesa tungegonga na kukwambia mzee tunahitaji pesa. Lakini after many years tukikutana naye anaona aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukimwona mtu anasema naona aibu kuja kanisani sina mavazi, bado hajajazwa Roho Mtakatifu. Sisi tulikuja kanisani na ndala. Nimekumbuka niliongoza ibada nikiwa na ndala na sikuona aibu. Nakumbuka nilihubiri injili nikipanda juu ya meza sina microphone. Nimehubiri sokoni, nimehubiri sokoni mpaka akapeleka habari kwamba mtoto wenu amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Na nilikuwa na ujasiri wa ajabu kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako ni ujasiri wa kipekee. Huwezi kuogopa mtu yeyote. Utahubiri kila mtu utakayekutana naye, awe tajiri, awe mganga wa kienyeji, awe nani, utamwambia habari ya Yesu Kristo. Maana Roho Mtakatifu ndani yako ni moto. Hakuna mtu anayekaa pembeni ya moto asisisimke. Haleluya. Hakuna mtu atakaa pembeni ya moto akiwa hivi. Kila mtu anayekaa kwenye moto ni sharti atasisimka, kwa sababu moto unaleta joto. Ndio maana siku ya Pentekoste ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni mavuno. Na ndio maana watoto wa Hosana tuko wadogo sana. Baada ya Pentekoste, nataka vichaa vya kiroho viinuke ndani ya watu, watu wakahubiri watu mitaani, watu wakawalete watu mahali hapa. Unajua nguvu za Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu, haitoshi. Unajua Roho Mtakatifu una limit. Watu wengi akishanena kwa lugha, unajua siku nilijazwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza nilifikiri atapotea. Jina Bwana libarikiwe. Ninajua nilikuwa form 5, nimeenda nilikimbia Yesu, na kwamba nilikimbia shule, nilisikia nimekaa shule nasikia Nimesikia roho yangu imekosa amani. Nikaenda kanisani, nilikuwa form 5 na nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nasikia unaongea habari ya Roho Mtakatifu. Wakati tunaanza maombi, sikujua kilichotokea. Nilijikuta niko chini ninalia, ninanena kwa lugha nyingine. Alafu niliporudi nyumbani nikawa nashikilia kifua, nikawa najua kwamba roho atatoka. Na nilipokuwa nikiingia nikapita chumbani nikaanza kuomba, nimeconcentrate, niko machoni pa Bwana, machozi yanamwagika, nikasikia ninanena kwa lugha, nikasema kumbe yupo. Haleluya. Na maisha yangu ndipo ilipobadilika, upendo wangu na Yesu Kristo ndipo ilipoongezeka. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, mimi Samuel, Mungu anibariki, asiponibariki siwezi muacha. Hata nitembee na viraka siwezi muacha, kwa sababu nimeshafanya mkataba na yeye, nitakufa nikiwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu upendo wangu kwa Yesu Kristo huwezi kulinganishwa na chochote, na kilichosababisha nampenda Yesu Kristo ni ule roho aliyeingia na nina ujasiri, sitaionea aibu Injili, siwezi kuonea aibu Kristo wangu, kwa sababu kuna roho iko ndani ya maisha yako. Nataka niseme na wewe, usionee aibu Kristo wako, because Yesu iko ndani ya maisha yako, roho wake anatosha. Sikiliza, aliye na roho, unajua kuna roho tatu, kuna roho ya dunia hii, kuna roho ya mwanadamu na kuna Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni roho aliye juu ya roho zote. Ndio maana aliyejazwa Roho Mtakatifu hana woga mbele ya mganga wa kienyeji, hana woga. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikushuhudie kitu kimoja. Wakati nimeokoka, nilikuwa nakaa na mama yangu mzazi baada ya baba yangu kufa. Tulienda kufunga maombi siku 21, tukarudi nyumbani tarehe 1, sijui tena ni mwaka gani. Kumbe wakati tumefunga pale nilipokuwa tunakodisha nyumba, wakamleta kwenye nyumba kubwa, wakampangisha mganga wa kienyeji. Nimerudi kanisani, nimekuta matunguli, ngozi za wanyama, mikuki imesimikwa pale, pamemwaga unga pale, watu wako pale kwenye mabenchi wanaingia. Wakati nimefika sasa, majirani wanasema tuone mtu wa Mungu na mganga wa kienyeji, nani atakimbiza mwenzake? Mimi sikujua kinachoendelea. Mimi nikaingia ndani, mama akaniambia, mama anaogopa, kuna mganga wa kienyeji. Amesema, mama usiogope, hao ni watoto wadogo. Nafikiri sikukemea, nilipiga magoti ndani, nikamshukuru Mungu, nikasema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni zaidi ya kila kitu. Roho Mtakatifu na nguvu. Asante Bwana kwa sababu unamleta mganga wa kienyeji pia hapa. Haikupita siku tatu alihama. Watu wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu ni kitu cha kipekee. Siku ya Pentekoste ilikuwa ni sherehe ya mavuno. Sasa acha twende katika tafsiri tatu tu, afu baadaye tuingie katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, Mungu alikuwa anataka nikupe historia fupi ya zile sherehe saba. Tunaenda katika tafsiri tatu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri ya kwanza, Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho ndani ya maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho katika ule utatu mtakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. The Holy Spirit is the spiritual person in your life. Ni mtu wa kiroho ndani yako. Na huyu mtu wa kiroho anatoka katika ule utatu mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini ni mtu wa kiroho? Roho Mtakatifu tunamfananisha na mtu wa kiroho kwa sababu ana tabia za mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Jambo la kwanza, ukienda Waefeso anasema nini? Waefeso sura yake ya 4 mstari wake wa 30 anasema nini? Nataka ile andiko tulisome.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, Efeso 4:30, neno la Mungu linasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Basi achia mama. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Ina maana ana tabia za mwanadamu. Ina maana anaweza kuhuzunishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tabia ya kuhuzunishwa Ni tabia iko ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kisi nilivyo hapa, ninaweza nikahuzunishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu wanaweza kunitendea kitu ikanipa huzuni. Ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu. Anaitwa kuwa mtu wa kiroho kwa sababu anaweza akahuzunika. Na ndio maana kuna kitu mtumishi wa Mungu alisema hivi, ukitaka Roho Mtakatifu atulie ndani ya maisha yako, ondoa maneno mengi. Akasema kuna watu wengi ndani ya mioyo yao wamepakia watu kama mizigo ndani yao. Ina maana unapochukua watu ukawajaza ndani ya moyo wako, ni kitendo ambacho kinaweza kusababisha Roho Mtakatifu akahuzunika, kwa sababu ni mwanadamu. Ukiangalia Biblia inasema tena nini? Wakati Petro amekuja, Anania na Safira waliahidi watauza shamba. Katika uuzaji wao wa shamba watachukua fungu la Mungu watampelekea, lakini wakadanganya. Petro akasema, wewe Anania na Safira na wewe ninyi wawili, mume na mke, kwa nini mnasema uongo kwa Roho? Kwa nini mnamdanganya Roho Mtakatifu? Ina maana Roho Mtakatifu ni mwanadamu ambaye anaweza watu wakasema uongo kwake. Hata ukisema uongo kwake, sio kwamba ajui unasema uongo, anajua unamdanganya. Haleluya. Na ndio maana katika maisha yako Yesu anasema nini? Atakaye kufuru Roho Mtakatifu hawezi kusamehewa. Kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi mbaya. Unajua kufuru la Roho Mtakatifu ni nini? Kwa mfano, unabeba mazingaombwe kwa jina la mazingaombwe unamwekea ni Roho Mtakatifu anavyotenda. Ni kufuru. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kama mwanadamu. Yama, you can talk to him. Sema amen. Unaweza kuongea naye. Na ndio maana kuna kitu mtumishi wa Mungu alisema jana, akasema hivi, watu wengi wanafeli na kuhangaika na kutumia nguvu kubwa kwa sababu hawampi Roho Mtakatifu nafasi. Ina maana Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho. Unaweza kuongea naye. Unaweza kuwa na meeting naye, mnazungumza. You can ask him any question. Unaweza kumuuliza. Acha nikwambie, unajuaje haya mahubiri tunayapataje? Tunaongea naye. Sema amina. Mimi mahubiri mengi naipata kwa neno la maarifa. Naweza kuwa niko natembea, unasikia ananiambia Samuel, fundisha kwa ajili ya hii kipengele hiki na hiki na hiki na hiki. Naandika. Ukinikupa simu yangu utakuta kwenye notebook ya simu yangu kumejaa vitu vingi sana, kumejaa dondoo nyingi sana. Naweza kuwa niko barabarani natembea, niko naendelea sasa, unasikia tuambia Samuel, sikiliza kifulani. Kama kuna siku naongea na share na Pastor Shukuru, kuna siku Roho Mtakatifu alianza kunifundisha kuhusu about nuru. Amenifundisha mambo makubwa sana. Nimeweka zile dondoo. Ina maana Roho Mtakatifu tunafeli katika maisha kwa sababu hatuongei naye. Unapata mchumba anakuja kwako, unatanguliza mapenzi. Ask the Holy Spirit, huyu ndiye yeye au si? Ataongea na wewe. Tena Roho Mtakatifu usifikiri wakati mwingine atakujibu kwa sauti kama alivyomuuliza. Anaweza kukujibu kwa vitendo. Sema amen. Mwambie Roho Mtakatifu nataka nimjue. Usifikiri atasema, hey, nimekuja. Huyu ni muongo. No. Sema amina. Anaweza kuja ndio, anaweza kuja direct akamwambia huyu ni muongo, achana naye. Kuna wakati mwingine unamwambia nataka nimjue huyu mtu. Atakwambia kwa vitendo. Utashangaa tu siku moja unaibuka hivi, alikwambia kwamba mimi kwetu ni Mbeya, kumbe kwao ni Shinyanga. Sasa watu wengi huwa wanataka wamsikie Roho Mtakatifu kwenye engo moja tu. That is why tunafeli katika maisha. Watu wanataka wamsikie hivi, alipoingia kwenye maombi ndo anakaa kimya, anatulia sasa, anakaa kimya, anakosa, ndo asikia anakuja. Nimekuja. Hawezi kuja hivyo. Anaweza kuja kwa ndoto, anaweza kuja kwa mifano, anaweza pitia mtu mwingine kusema na wewe. Ujiulize uko kwenye maombi, unamaliza, Mungu nataka nimjue. Unashangaa mtu mmoja anakuja, fulani, wewe ndo unataka kuolewa na kibakuli. Sasa kweli unamfahamu vizuri? Uwe makini sana. Unatakiwa unaunganisha matukio. Nimemwambia Bwana, kwa nini hili limekuja? Mtu mwingine wa pili. Ndio wakati mwingine shetani anaweza kuwatuma. Lakini kuna wakati Roho wa Mungu akisema Amani ya moyo ina connect na kile kilichosemwa. Unajua Wakristo wengi huwa wanazima ile, unajua kama hakuna amani ya moyo, Mungu hayupo. Kama hakuna amani ya moyo, Roho Mtakatifu hayuko pale. Unajua hata Elia alichanganyikiwa kidogo. Wakati alimtafuta Bwana, akafikiri Bwana yuko kwenye ngurumo. Bila sababu pakaja na upepo na moto na waka, akasikiliza Mungu akwemo. Roho Mtakatifu anaga mbwembwe. Huwa anaongea kwa sauti nyororo. Na wakati mwingine Roho anapoongea na wewe kama mwanadamu unakuwa unasikiliza, hujawahi kuongea. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni muungwana. Anaweza kwako unaongea na wewe, unakutana na mzee Peter, unamsalimia, habari za leo mzee, shikamoo, marhaba, ananyamaza. Mkimaliza anasema tena nini Neema, pale nilipokuwa nasema, anaendelea pale alipoachia, anaendelea na wewe. Sema amen. Sema amen. Ni mtu ongea naye, talk to him. Unaweza kumwambia vitu tena, anajua everything. Anajua electronics, anajua mathematics. Tulipata ushuhuda mkubwa jana wakati pastor anatufundisha, alimwambia soma hapa. Si kwamba alimwambia soma hapa. Kuna kitu alisikia anataka kuama, lakini na ndio maana unajua hata katika maombi ukimsikiliza Roho Mtakatifu utakuwa unaona matokeo makubwa. Sikiliza nikwambie, kuna wakati Roho Mtakatifu hawezi kusema kwamba ulianza maombi, umejitakasa, unaomba uwezo, unaanza kuombea biashara yako, unaendelea, unaombea familia yako, unaendelea, unaombea kanisa, unashangaa anakurudisha tena kwenye maombi ya familia. Mungu Baba anasema familia. Unamaliza familia, unaenda kuombea marafiki zako, unaanza maombi, anakurudisha tena maombi ya familia. Anataka kuambia acha yale makolokolo yote. Pray for your family. Kuna kitu kinataka kutokea hapa. Lakini wewe ni mbishi, unataka kujifanya Mswahili na muongeaji mzuri katika maombi. Maombi sio uongeaji mzuri na Kiingereza. Oh Lord. No, maombi hata ongee Swahili ya mitaani. Hata mwambie tu dingi. Zote ni za kwake. Sasa teja atamwitaje Mungu vipi akiokoka? Usikie, ni mtu, ongea naye. Mwambie nifanye biashara gani? Ni mwajiri fulani, nimpe majukumu. Anaweza kunyamaza lakini moyo ukitaka kumpa majukumu unasikia moyo unakataa. Ukitaka kumpa, ashakwambia usimpe majukumu. Na unapompa majukumu unashangaa anaboronga, anatapanya, anaharibu kila kitu. Mungu hakusema na mimi nilisema na wewe. Nadhani wengi walisoma kitabu kinaitwa Good Morning Holy Spirit. Unaweza kuamka asubuhi ukamsalimia. Sikiliza, tatizo unafeli ni nini? Unaamka asubuhi, asante Roho Mtakatifu, nakusalimu, tumeamka leo, nataka kwenda kazini pamoja na wewe. Acha tufanye kazi na wewe. Hata kama uko daktari, ukigusa mtu anapona miujiza. Ukishika laptop unafanya maajabu. Si mko unafanya kazi wawili? Ukiingia kwenye biashara unaambia Roho Mtakatifu twende tuuze pamoja. Sikiliza, tunafeli wa Kristo, tuna nguvu kubwa, lakini Roho Mtakatifu tu. Sikiliza, uende kwenye duka la muhindi mmoja, alafu amefungua duka lake na wewe umfuate mgongoni uingie. Atakuingiza? Atakwambia toka nje awashi mishumaa. Amwite Mungu wake. Hata rais wa Uingereza ule muhindi alipopata nafasi aliwasha mishumaa mbele ya ofisi yake. Sina hofu, akitaka kuingia, subiri kidogo, piga magoti, omba Roho Mtakatifu, nimeingia ofisini. Tuna ibada jioni, hii ni biashara yangu. Nataka kishafika saa 8 ndio nimekusanya mahesabu. Niende nikakuabudu. Niletee watu. Unaweza kukaa tangu asubuhi, ikifika tu saa 8 mtu mmoja amekuja kupiga mzigo wa maana, unasema haleluya, huyu ni Yesu. Tatizo unaingia na ujuzi wa biashara yako. Ni mtu wa kiroho, unatembea naye. Unajua ulishamfanya ule roho ndani yako amekuwa bubu muda mrefu kwa sababu uongei naye. Unaweza ukakaa ukamwambia Roho Mtakatifu, nimefeli na watoto, sielewi kwa nini hawaendelei, naomba msaada wako hapa, sema nami kwa ajili ya watoto. Atakwambia hao watoto wamerogwa.
Hawa watoto mwalimu wao amewaroga, amewapeleka sehemu fulani. Kwa mama mmoja aliomba Mungu, kwa nini mwanangu alikuwa anaenda vizuri haendi vizuri? Akaona mwezi. Akamwambia Roho Mtakatifu sielewi. Siku ya pili akaona mtoto yuko ndani ya mwezi. Akamwambia Roho Mtakatifu sielewi. Akasema mwalimu wake alimpeleka kwenye mwezi. Unaishi na cover tu, mtoto wako yuko mwezini. Na ndio maana haelewi, kamtoe kwenye mwezi. Yule mama akamfuata akamwambia mwalimu, sikiliza, ninajua umempeleka mwanangu wapi. Nakupa mwezi mmoja umrudishe ulipomweka. Asiporudi nitadili na wewe, utaharibikiwa. After 2 weeks performance ya mtoto inarudi kwa sawa. Tatizo tunafeli na tuna nguvu, sema amen. Unajua kuna mtu mmoja aliniambia kitu, alisema kitu kimoja, akasema hivi, ndugu zetu upande wa pili akasema hivi, alikuwa anasema hivi, Mungu wenu angelikuwa ndo Mungu wetu, cha mtema kuni mngekiona. Unanielewa vizuri? Huko sikiliza, unajua mtu wewe una gari na yeye ana gari. Kisha akakwambia ningelikuwa na gari kama hiyo ya kwako. Yes, ana gari. Ningelikuwa na gari kama hiyo ya kwako, ningefanikiwa sana. Ina maana nataka kuambia kwamba una gari ya maana lakini hauelewi kitu ulicho nacho. Roho Mtakatifu kama mwanadamu unakuwa unaweza kumtii. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kumtii. Utiifu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukitaka kutembea na Roho Mtakatifu vizuri kama mwanadamu, uwe mtiifu. Sema amen. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaweza kufanyia vitu vya ajabu ambao wewe huwezi kuelewa. Anakwambia tu hivi, simama. Nenda ukasimame pale barabarani masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kasimame barabarani masaa mawili pale Shekilango kama masaa mawili. Simama tu pale, usitoke. Mimi tu nitoke hapa niende kwenye jua nikasimame nifanye nini? Yawezekana pale kuna roho ya ajali inataka kutokea. Kusimama kwako pale vibwengo vinakimbia. Na baada ya kutii ukirudi, Mungu anakuongeza grade yako katika viwango vya kiroho. Unajua Roho Mtakatifu ukianza kupingana naye hauna utiifu, hauendi juu, utashuka. Maana Roho Mtakatifu anakupeleka viwango vya juu katika utiifu wako. Ukitii anakupeleka grade nyingine. Ukitii unaenda grade nyingine. Lakini ukianza kubishana naye, funga, unaamka tu asubuhi unasikia funga. Usile leo. Unafika saa 6, saa nitafunga kesho. Kesho nao si ni siku. Mpe msosi hapa Bwana. Lete kitimoto changu hapa. Unatandika unaingia kesho kwenye maombi. Maombi yale ya kesho hayatakuwa na majibu. Anasema beba hiki peleka hapa. Peleka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mama mmoja alikuwa anakaa nyumbani kwake, anafuma hizi nguo, anafuma. Alikuwa mlokole mama, anafuma hizi nguo, anafuma. Anasikia tu Roho anamwambia kwamba nenda kwa mama fulani. Na kule kwa mama fulani uende ukae masaa kadhaa utarudi nyumbani kwako. Akatoka, akatii, akaenda. Alipoenda amerudi nyumbani kwake, amekuta ukuta wa pale alipokuwa anafuma umeanguka. Tena ukuangukia nje, unaangukia ndani. Ina maana pale alipokuwa anakaa angeangukiwa na ukuta na akafa. That is why watu wengi wanakufa katika Kristo kwa sababu hawamsikilizi Roho Mtakatifu, hawamtii Roho Mtakatifu, wana kiburi cha uzima cha kwao. Unajua kuna watu wana kiburi, ni kiburi cha uzima, na maana Roho wa Mungu afanyi vitu katika maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura yake itasoma nyumbani. Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 19 hadi 21. Jambo la mwisho katika Roho Mtakatifu ni mambo mengi. Roho Mtakatifu anaweza kuleta faraja. Sema amen. Sikiliza, acha nikwambie, hata wakati tunapitia matatizo, faraja ya wanadamu inaweza kukusaidia, lakini ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya wanadamu. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wanaweza kufariji, wamekuja kwako na tatizo, wanakaa nayo tangu asubuhi, wakifika jioni wanarudi manyumbani kwao, usiku umebaki peke yako. The only person ambaye anaweza kukupa faraja ni Roho Mtakatifu peke yake. Kuna watu walivunjika moyo, Walikutana na matatizo makubwa, lakini wamejengwa na Roho Mtakatifu tena. Hata katika hii huduma tulio nayo, hata ukimwangalia Prophet Shukuru mahali alipo amefika hapa, ina maana amepata faraja nyingi sana kupitia Roho Mtakatifu. Maana kuna wakati huduma ukiangalia, unajua unaweza kumuona mtu anaendesha kanisa afu kamtamani. Haujapata nafasi hiyo. Kuna kuvunjwa mioyo kwa ajabu. Kuna mtu umeteseka naye, unaomba naye, anafika level fulani, alafu anakupiga teke kwa madharau makubwa. Lakini bila faraja ya Roho Mtakatifu huwa unaweza ukafa. Unaona wachungaji wengi wanakufa na pressure. Wachungaji wengi wanakufa na ugonjwa wa moyo. Lakini kinachotusababisha tuendelee kusustain ni Roho Mtakatifu. Anakuja tena kwamba ndio maana unaweza kushangaa tena yule mtu anakuja tena baada ya kukupiga mateke na madharau, anakuja tena mguu umepinda. Alafu unashangaa tena unaanza kuombea unanyoka. Tena anaweza ukanyoka akakutandika la pili akaondoka tena. Unajua hakuna kazi ambao mimi nasemaga every day tungelikuwa tunapelekwa pale kwenye ofisi ya Bwana, alafu akaniambia kwamba Samuel, tafuta chochote cha kufanya ndani ya kanisa. Nikamwambia Baba, nipe hela ya kutosha, ni support kazi yako, biashara inaishia hapa, nalala kwangu, speaker imeungua, ni ngapi? Milioni 3, chukueni. Tuna watu wanataka kwenda kuhubiri redioni, ni ngapi? Sasa nipa hela, chukue, nalala usiku. Lakini kuwa mchungaji unahitaji faraja, na Roho Mtakatifu anatufariji. Na Ukristo pia, bila Roho Mtakatifu hakuna faraja. Maana kwa Ukristo tunakutana na matatizo. Kuna mtu anaweza kukufanyia vituko vya ajabu, lakini kwa sababu tu Roho anakufariji, ni mtu mwenyewe kwanza ukimshika hivi unaweza mvunja vunja, unamvuruga vuruga, lakini kwa sababu umekuwa umevunjwa na Roho Mtakatifu, unashangaa unarudia nyumbani umeumia, lakini after masaa machache unasikia Roho Mtakatifu anakupa tena faraja, unajengeka tena, unasonga mbele na maisha. Na ndio maana watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu ndio wale ambao akitukanwa anaenda kuchukua kamba anajinyonga. Ndio wale ambao akipata shida anapanda, mume alimwacha, anapanda juu ya gorofa anajiachia, pa, anakufa. Mke alimkimbia anajinyonga, huyu mwanamke nimeteseka naye, nimemsomesha, ni wa kuniacha, mimi najinyonga. Jinyonge baba. Lakini aliye na Roho Mtakatifu atasimama, anaendelea na maisha. Unajua bila yeye kama tulishakufa wengi sana. Tumekutana na matatizo makubwa, lakini bila Roho Mtakatifu tushajinyonga wengi. Sema amen. Tumekutana na vitu kwenye dunia. Tafsiri ya pili ili tumalize, Roho Mtakatifu kwenye lugha ya Kiyunani anaitwa pneumatic. Pneumatic. Pneumatic ina maana P N E U M, ina maana yake. Hii neno ina maana yake upepo wa Mungu. Haleluya. Au pumzi ya Mungu. Kwa Waebrania wanaitwa ruach, ruach. R R U A H, rua. Kwa wakati rua au ruach kodesh ina maana yake pumzi ya Mungu. Haleluya. Acha utaelewa vizuri. Ukienda katika Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema nini? Mungu akamuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, na alipomuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza ndani ya pua yake, na mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Ina maana upepo unaleta uzima. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kikitambaa. Nikikiweka hivi, nikikipuliza kinaanza kushake. Ina maana Roho Mtakatifu kama pumzi ya Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kama Mungu alimuumba mwanadamu. Nataka nimalizie hapa dakika 5 nimalizie message. Anasema alipomuumba mwanadamu, alimpa kila kitu. Macho alikuwa nayo, miguu alikuwa nayo, kila kitu alikuwa nacho. Lakini yule mtu hakuweza kuamka pale. Lakini alipopuliziwa pumzi ndani yake, uzima ukaingia. Ina maana Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu analeta uzima. Haleluya. Ndio maana Ayubu anasema nini? Kwa kukamilisha hii, Ayubu anasema katika Ayubu sura yake ya 32. Hii tunasoma Ayubu 32 mstari wake wa 8. Biblia inasema nini?
Wa 8.
Inasema
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa version ya Kifaransa nasema hivi, kwa uhakika, jina la Bwana libarikiwe. Kwa uhakika kilicho ndani ya mwanadamu ni roho wa Mungu ambaye ni pumzi inayoleta akili. Sema amen. Haleluya. Sikiliza, wakati ule mtu alipoumbwa, macho alikuwa nayo, miguu alikuwa nayo, lakini hakuweza kusimama. Kinachofanya usimame na utembee ni akili, na hii akili inaletwa na pumzi. Sasa hii pumzi tunayozungumzia sio pumzi ulionayo kama uliozaliwa nayo. Hii pumzi ni Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio maana wale wasiookoka wanatembea, lakini ni watu waliokufa kiroho. Unaelewa vizuri? Mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajampokea Kristo, huyu mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, anapotembea ni mauti inayotembea. Kwa sababu hakuna uzima unaotoka kwa Mungu, na uzima unaotoka kwa Mungu ni Roho anayeleta akili. Maana Biblia inasema kwamba yeye anayetenda dhambi hana akili. Ina maana Roho wa Mungu anapokuja ndani yako analeta uzima mpya ambao unaitwa zoe ama zoe. Inaleta uzima, na ule uzima ni wa kiroho unaokupa akili ya kutembea sawa sawa na kusudi la Bwana. Haleluya. Ina maana kwa tafsiri nyingine, Daktari Luka aliandika Injili ya Luka, alikuwa ni daktari wa wanadamu. Anasema nini? Ye anamwita Roho Mtakatifu, ye hakumuita pneumatic, ye anaitwa pnoe. Pnoe maana yake nini? Pnoe ni ile pumzi ya kwanza inayotoka ndani ya mtoto mchanga anapotoka ndani ya tumbo mama yake. Maana mtoto anapozaliwa, anapokuwa ndani ya tumbo mama yake, anapumua kupitia pumzi ya mama yake. Sasa anapotoka kwenye tumbo ya mama yake, huwa anaingia kwenye ulimwengu mpya. Sasa ili ule mtoto haweze kuishi, anahitaji pumzi mpya. Na hiyo pumzi inakuja wakati madaktari wanampiga kakofi kadogo pale mgongoni. Hapo ndipo pumzi ya kwanza inatoka ili ajiconnect na ulimwengu wa kawaida, maana alikuwa kwenye tumbo ya mama yake. Na ndivyo ilivyo unapookoka, unapojazwa Roho Mtakatifu, kuna pumzi ya kwanza unahitaji ili kujiconnect katika ulimwengu wa roho. Na unapojiconnect katika ulimwengu wa roho, ndipo maono yanakuja, ndipo karama zinakuja, ndipo Mungu anaanza kuconnect na wewe, ndipo unaanza kutembea kwenye viwango vingine, kwa sababu kuna pumzi ambayo ni pneu inakuconnect na ufalme wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia mtoto anapozaliwa, anapopigwa, akipigwa pale mgongoni, pumzi ikitoka utasikia ah. Na ndio maana mtu akijazwa Roho Mtakatifu utasikia kitu cha kwanza ni kelele ndani ya mkutano, kwa sababu kuna pumzi imeingia ndani yake. Roho Mtakatifu sio kama pepo. Roho Mtakatifu na pepo ni watu wawili tofauti. Pepo anapoingia ndani ya mwanadamu hakuna kelele, anapotoka na analeta kelele. Ndio maana ni vizuri, sema amina. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia, anaingia kwa kelele, lakini akisepa kimya kimya. Unaweza bakia tu kunasema shandalala shandalala, alishasepa zamani. Si ni mazoea? Ushazoea kusema shandalala shandalala. Yaani ukisema shandalala shandalala ukiwa umejazwa katika Roho Mtakatifu, utasikia kuna effect. Unaweza ukanena kwa lugha wachawi wakadondoka. Unanena kwa lugha ikasikaleta asiliza. Haleluya, haleluya. Unaweza ukanena kwa lugha mapepo yakachemka. Jina Bwana libarikiwe. Unaweza ukanena kwa lugha pale ulipokuwa panabadilika, kwa sababu ile lugha inayotoka ndani yako sio lugha ya kawaida, ni lugha inayotoka mbinguni. Lakini kwa lugha ya kawaida unaweza kuona jiga shandalala shandalala shandalala, hakuna kitu. Mungu atusaidie. Upepo mpya uingie ndani ya maisha yako. Ndio maana siku ya Pentekoste palikuwa na upepo ukavuma mahali pale, watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Ina maana upepo unapovuma ndani yako ni uhai mpya umeingia. Acha uhai mpya uingie ndani ya maisha yako. Roho anaweza kuuisha everything. Kila kitu ndani yako kinaweza kupata uhai.
Kinaweza kupata uzima. Na hatua ya mwisho kwa siku ya leo ni kama tutapata nafasi tunaweza kuchambua zaidi kwa mifano ya Roho Mtakatifu hapa. Hatua ya mwisho wanamuita dunamis. Dunamis. Hii ni lugha ya Kiyunani. Haleluya. Dunamis maana yake ni power. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana Roho Mtakatifu ni power, na sio power tu, ni mzalishaji wa nguvu. Sema amen. Ni mzalishaji wa nini? Wa nguvu. Ina maana dunamis ni nguvu ya ushawishi. Ina maana Roho Mtakatifu ni nguvu au ni mamlaka iliyo ndani ya mwanadamu kwa ajili ya kushawishi. Ndio maana Petro alipojazwa alikuwa ni mvuvi wa kawaida. Haleluya. Sasa Petro alikuwa kwenye maisha yale, lakini siku alipopokea hiyo nguvu ambayo ni dunamis, Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia wasitoke Yerusalemu, wabaki mahali pale, watampokea Roho Mtakatifu, na kisha wajilia juu yao watapokea nini? Nguvu. Haleluya. Na ndio maana Petro aliposimama, alipoongea, Biblia inasema watu 3,000 walishawishika, wakamwambia Petro, tufanye nini? Akasema tubuni, muokoke na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Na wale watu 3,000 waliosimama kwa kile kipindi sio wanawake, ni wanaume. Kama wanaume 3,000 wanapokea Injili, it means wanawake watakuwa hata 80,000. Nasema ongo? Sio hapa tuko wachache, wengine wa mama. Sema amina. Maana wamama wako tayari kupokea Injili kuliko wababa. Wababa ni mioyo migumu sana. Lakini tofauti moja, mwanaume akishampokea Yesu sawa sawa, kurudi nyuma ni kazi. Haleluya. Sema amen. Nguvu ilo ndani yako ina ushawishi ofisini kwenu. Jina Bwana libarikiwe. Hauna haja kushindana na watu wenye irizi, kwa sababu roho aliye ndani yako ni zaidi ya irizi. Ni power. Biblia inasema the kingdom of God is not the matter of talking but the matter of power. Ufalme wa Mungu sio kubwabwaja. Ufalme wa Mungu ni nguvu, na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu, ni dunamis ndani yako, zalisha nguvu. Unajua uelewi kitu, unapopanda viwango kuna nguvu inaachia. Hata kitu unachokikalia kuna nguvu inabaki mahali hapo. Fanya tu mfano, beba mtoto mmoja ameumwa, pastor yupo, uje mlaze hapa. Sema amen. Hamjaelewa nguvu za Mungu. Mimi nakumbuka kuna sehemu nilikuwa na kwenye kiti nilikuwa nakalia, nilisafiri, wakaleta mtoto mama kiongozi kanisani anataka kufa. Sipo. Wakasema hivi, ule mama kiongozi akasema mumulaze pale baba anapokaa. Alipowekwa pale akapiga chafya, wakarudi naye mzima wa afya na alianza kuvutia. Ina maana ndani yako unazalisha nguvu. Ukikaa kwenye kiti kuna nguvu, ukivaa vazi lako lina nguvu, ukigusa pesa ina nguvu, chochote unachokigusa kina nguvu, kwa sababu ndani yako kuna Roho wa Mungu anaitwa dunamis, anazalisha nguvu. Hata ndani ya nyumba yako nguvu inazaliwa mahali pale, na ndio maana Roho wa Mungu ni nguvu ndani ya maisha yako, na huyu anabadilisha vitu ndani ya maisha yako. Hata ukikanyaga sehemu kuna nguvu inabaki. Haujawahi kuona unafika kwenye biashara sokoni, unasimama kwenye biashara unaambia toka. Anakuambia toka, sio mkosi. Anaona kuna power nyingine, tumazingaumbo tutakimbia. Kuna binti moja aliingia kwenye mkutano wa Roho Mtakatifu akajazwa, alikuwa usigeli. Ila anafika kwa bosi wake, kazi ilisha hiyo siku, kwa sababu kumbe pesa inaletwa na majini. Alipoingia majini akatimuka, akamwambia mwenye nyumba, ule atoke kwanza tutarudi. Ile tu anatoka kwenye mkutano anaingia ndani ya nyumba ya bosi wake. Ile anaingia tu pap, bosi anakuja macho mekundu, anambia wewe kuanzia dakika hii rudi ulikotokea. Nimeona ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa kanisani. Kalale kwa mchungaji wako, hautalala hapa. Mke wake anamwambia mume wangu ni nini? Achana mtoto, sema ni nini? Wewe kama umeshiba hapa ndani unaendesha magari, unajua ni yanatoka wapi? Huyu anakuja kunifukuzia utajiri ndani ya nyumba. Alifukuzwa, ilibidi akalale kwa mchungaji na kazi ilisha hiyo siku. Sikiliza, bado acha wiki hii na wiki inayokuja hii Jumapili na leo jioni, Mungu achie nguvu ndani ya maisha yako.
Kanisa la Mungu, hii ilikuwa ni maneno machache ambayo Roho Mtakatifu anataka tushare pamoja jioni leo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Hallelujah. Inamisha kichwa chako. Anza kushukuru Mungu. You are holy Father. Thank you Holy Spirit. Fungua moyo wako mahali ulipo. Kuna uwepo wa Mungu ukitembea. Kuna upepo ukigusa maisha yako. Kuna uzima mpya ukigusa maisha yako. Nataka tumshukuru Mungu kama alivyojisikia neno la Mungu kuanzia Jumatano mpaka leo. Kuna maneno umejifunza, anza kumshukuru Mungu mahali ulipo. Hallelujah. Hallelujah. You are holy Father. We give you glory, mighty God. We say thank you, Holy Spirit. Sharabas, kelemash, ketebas. Sikiliza, tunataka tuimbe. Ukifunga macho yako, ukikaa hapo hapo. Nataka pale pale umekaa, Sharabas. Imba wimbo huu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Na wakati kuna imba ukijisikia kuomba, anza kuomba. Imba ukitoa sauti, ukifunga macho yako. Hallelujah. Orabash ketelash. Merabash.
Omega,
Kerakotebash.
twakuabudu Bwana, wastahili.
Sema, e Roho Mtakatifu, udhihirisho wa nguvu zako uonekane leo. Nataka tuombe kwa sababu kuna watu wanataka kupokea nguvu ya kipekee. Na hii nguvu inaweza kukuingiza kwenye utumishi wa viwango vikubwa. Hii nguvu inakupeleka kwenye level nyingine ya juu zaidi. Hii ndio itakuwa ombi la mwisho, afu nitaomba na wewe. Weka mkono wako kulia juu, sema Roho Mtakatifu, niko hapa. Wewe unaitwa Dunamis. Acha uzalishe nguvu ndani ya maisha yangu. Popote nipitapo nguvu zako zionekane. Sema napokea nguvu ambayo iko juu ya falme za giza, nguvu ambayo iko juu ya madhabahu ya kifamilia, nguvu ambayo iko juu ya majini na uchawi wa ukoo wetu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Kuna dada moja, kuna visitation na Mungu anatembea. Sema napokea hiyo nguvu. Sema hiyo nguvu iingie kwenye maisha yangu. Popote nitakapopita, udhihirisho wa nguvu uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupanda hatua. Kuna dada moja, visitation na Mungu itapita kwake na itakuwa ya nguvu sana, na huwezi kuvumilia, maana ni nguvu ya kipekee. Nguvu za Mungu sio za kawaida, ni nguvu iliyo juu ya falme zote. Shaka. Panda tena, panda tena, panda tena. Bado kuna mtu anatafutwa. Sema napokea. Roho Mtakatifu, niko hapa, udhihirisho wa nguvu zako. Haitawezekana mafrimaso naendelea kuchezea maisha yako. I can see nguvu ya kipekee ikitembea juu yako. Shaka. Sema napokea hiyo nguvu.
Sema napokea hiyo nguvu. Sema jioni ya leo mimi nimepokea. Watu wa Mungu, naona kuna upepo wa nguvu za Mungu ndani ya ibada hii. Shaka. Kuna nguvu iko inatembea na itakuwa ya kawaida. Kuna dada moja anatafutwa na nguvu za Mungu, na itakapokutana na maisha yake, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatabadilika, na yuko ndani ya mkutano. Rakata la braskete likatalash rema sekete. Sema Roho Mtakatifu, nguvu zako zinitembelee. Shaka. Iko inatembea Kensiege. Iko natembea Kensiege. Mashemasi muwe tayari, kuna dada mmoja atatembelewa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, na itakuwa ni deliverance yake. Makatabra. Roho wa Mungu kunazalisha nguvu ndani yake. Shakapas kete labras kete pas. Keramas kete kicha labras kete pas. Intra la maskete kincha labras. Ikorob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 o. Sharamas kete likata labras. Receive now. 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 Sharas. Kuna nguvu iko natembea. Kuna nguvu iko natembea juu yake. Pokea mahali ulipo. Yes, kuna nguvu iko natembea. Receive where you are. Pokea mahali ulipo. Shaka. Mashemasi muwe makini, kuna visitation iko natembea na mkutano. Kuna mtu mmoja roho anamtafuta, na ikifika kwake itakuwa ni nguvu kubwa. Shakas. Karabroskete rikate lebraskete pas. Holy Spirit come down. Holy Spirit come down. Holy Spirit come down. Sharas. Kuna dada moja anatafutwa ndani ya mkutano. Ikishafika kwa huyu dada nitaachia maombi pale, kwa sababu naona kuna visitation ya ajabu juu ya maisha yake. Weka mkono wako kulia juu, sema haleluya. Mara nyingine tena, endelea tena, fungua moyo wako, endelea kusema haleluya tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Endelea kusema tu haleluya. Kuna visitation iko natembea, kuna neema iko natembea, kuna nguvu iko natembea. Hii ni jioni ya kipekee, ni jioni special kwa ajili ya maisha yako. Yes, asante Roho Mtakatifu. Asante kumtembelea dada huyo. Asante kutembelea maisha yake. Asante kwa nguvu zako. Asante kufungua maisha yake. Asante kwa neema yako. Receive now. Pokea hii grace itembee juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Receive now. Receive now. Pokea. Pokea. Holy Spirit umtembelee dada, iwe chanzo cha kuinuka kwake. Shakas. Pokea. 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 Kuna neema iko natembea. Kuna neema iko natembea. Kuna nguvu imetawala maisha yako. Ni nguvu ya uchawi wa familia yako. Kuna nguvu imetawala maisha yako, ni nguvu ya majini, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya majini. Saka na nguvu iko natembea. Kuna sheria ya kifo ilisimama ndani ya maisha yako. Kuna upepo wa uzima uko naingia ndani ya maisha yako. Mikono yako iwe juu kanisa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna upepo ulipungua ndani ya maisha yako. Sasa hata ujiconnect pia, Mungu aachie mafuta ndani ya maisha yako. Itakuwa ni uzima mpya ndani ya maisha yake. Yes, kuna nguvu iko natembea juu yako. Dada yangu ni wewe, acha akutembelee. Naweza nikasema dada moja, lakini mko zaidi ya wanne ambao Bwana anataka kuweka kitu cha kipekee ndani ya maisha yenu. Tunaimba ka wimbo dakika sharabas. Kuna visitation. Maisha yako inaenda level nyingine.